E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa Baba Levo hapa maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya Baba Levo bwana kuwa ameposti hii video akiwa na Diamond Platnumz wakiongelea gari aina ya Cybertruck. So nadhani tuangalie hiyo video alafu nikusogezee maoni ya watu.
Kuna B level bar.
Mzee wangu ndugu yangu. Professional driver. Nakubali baba, una gari na nyota juu. Hii ndo Rolls Royce.
Niko na tajiri B level bar.
Mimi ndo tajiri. Mimi ndo tajiri mimi.
Cheo kile uliongeza zako mkenge kwenye neno la chawa, kumbe una akili timamu, kumbe wewe tajiri.
Mimi ndo tajiri. Mimi ndo tajiri Diamond,
Umwacha zako kwenye uchawa, kumbe wewe tajiri uko na mabilioni ya fedha.
unataka uninyime hela. Hii ni mbinu ya Diamond kuninyima hela eti mimi ndo tajiri. Eh bwana, sio mchezo lakini Rolls Royce bwana.
B level bar
Rolls Royce Diamond hapa ndo uliua. Hapa ndo maisha ya sanaa yalipofikia kwenye level ya juu kabisa. Rolls Royce ilishindikana, watu wameishia kwenye V8.
974,000. 974,000 dola.
$974,000 ni zaidi ya bilioni 2.6 ndo hela za Kitanzania. Hapa sasa ndo level ya magari umeimaliza. Sasa hivi Bigi, nataka uniletee ile Cybertruck.
Seba 100,000 dola, hela ndogo sana.
Kweli?
Seba taxi dola 100,000 dola
Hii dola 900,000.
hii pa kufika hapa dola 974,000.
974,000.
Cybertruck pa kufika hapa dola 200,000, hela ndogo ya Cybertruck.
Cybertruck, Cyber kama milioni 500.
Actually gari uliona wewe Marekani ile ya Matutu alinunua kwa sababu yangu. Na hujajua.
Matutu na Matutu anakubali sana.
Kwa ndugu yangu, ile gari uliopanda Marekani ya Matutu ni gari yangu actually.
Matutu yani anakuita uncle uncle. Kweli?
Matutu kanunua kwa sababu yangu mimi. Hiyo babangu, ndugu yangu.
Matutu, niko na ndugu yako na anko wako hapo.
Nakusalimia mwanangu.
Haya haya haya, five.
Nakuaje? Ya, Chibu.
Fungua basi hapo.
Yaani Matutu anko wako.
Umeelewa? Ile gari ile Matutu kanunua kwa sababu yangu.
Ile
Ola Chibu we.
Mwanangu.
Cyber. Matutu anakupenda sana Diamond.
Ya chai mwanetu.
Saidie kikadi kile blaza.
Wewe mwambie nyuma.
Kikadi kiko nyuma hapo, angalia kama bouncer.
Chibu. Chibu. Ya maji mwanetu.
Wewe chukua nyuma.
Hela ma Diamond anatembeaga na hela. Chukua kwangu mimi, mimi ndo chawa wake.
Natembea nyuma.
Eh, mwanangu da.
Mimi si ndo chawa wake, nilikuwa niko kote.
Malebo. Da.
Na wakotesheni.
Eh.
Marufuku kumomba hela Diamond.
Mondi, nashukuru sana mwanangu, hiyo hapo nyingine mimi nakubali sana, mimi naitwa Kiza mwanangu.
Niko na Lukuya.
Da, nimefurahi kukuona.
Mafungua basi huyu.
Basi fungueni.
Fungua basi.
Wewe ndugu yangu unataka kupoteza ajira?
Anafungua ngachukue kadi. Ngachukue kadi.
Mondi, da, nimefurahi bwana.
Bwana, anko Matutu, niko na anko wako.
Mondi.
Ah, Matutu chafu yangu.
Akakupenda sana Matutu.
Matutu mwanangu, ndugu yangu. Na ile Cybertruck uliopanda wewe ni Cybertruck yangu kifupi.
Oya, Chibu.
Matutu mimi ndio nilimwambia nataka Cybertruck akanunua kwa sababu yangu.
Ameniambia Matutu ananiambia bana,
Sema sijaileta Tanzania bado imebaki kule na Matutu mwanangu,
Oya Balevo. Kadi ya Balevo.
Matutu hata bigi bora uilete tu kiubishi kwa sababu
ndugu yangu.
Oya, anasema kadi zipo huku yule.
ishaonekana. Ziko wapi? Anazo nanili mtu anaitwa Jamal na Kim.
Mwambie mtu hapo nyuma.
Muulize Kim.
Kim.
Ah, na Matutu anapiga.
Shika hii basi bana, tufungulie bana.
Ona Matutu anapiga.
Fungulie twende.
Ona Matutu anapiga.
Matutu anapiga. Wewe Matutu.
Wewe Matutu wewe.
Sasa hivi nilikuwa na muoji Diamond.
Ni wewe Balevo kama Cybertruck ni Cybertruck yangu.
Nilikuwa na muoji na Matutu kapiga, tulikuwa tunamuongelea kwenye video.
Nikamwambia Matutu Cybertruck ilopanda ni Cyber Matutu kanunua kwa sababu yangu.
Anko Matutu.
Ndio namwambia hapa. Naambia Balevo kwamba
Cybertruck yako.
ndio namwambia Balevo, naambia kama hujajua ile Cybertruck Matutu kanunulia mwanangu, nataka nichukue kutoka kwake.
Bwana Matutu kwa Matutu sasa hivi tulikuwa tunakusema hapa.
Anko, mimi nilikuwa nakusubiri wewe niitie kwenye container tu.
Itie kwenye container ka, itie kwenye container kaka.
Itie kwenye container baba, muda umefika.
Kwenye container.
Itie kwenye container kaka.
Basi asubuhi go. Asubuhi anko ukiamka nishtue basi tuitie kwenye container.
Itie kwenye container kaka. Nilikuwa naongea na Balevo sasa namwambia.
Sasa hivi tulikuwa tunakusema sasa hivi.
Baba Levo ananiambia kama hoja ndio Cybertruck, nikwambia ile Cybertruck ilopanda Marekani mtaalamu ni ya kwangu, yani ndugu yangu Matutu kanunua kwa sababu yangu.
Ni ya kwangu. Matutu Nyabange. Anko. Bana, anko bana, anko amenibeba sana Marekani bana.
Namwambia hapa. Ah, baba leo. Ah, sawa.
Marekani kanisaidia sana, naambia bana mimi nimemwambia ulipokuwa unaniambia unapompenda Diamond.
Matutu mnyamwezi ndugu yangu kanunulia.
Nikasema anko wako. Nimesikia raha sana Matutu Nyabange.
Tutu.
Ijumaa nakuja anko arrange.
Eh bwana Tutu twe.
Kila kitu cho. Juruka, juruka, juruka.
Ah, njoo ndugu yangu, njoo ndugu yangu.
Matutu Nyabange.
So, kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba hii gari steering yake ipo kulia. Huyu akaja akasema kwamba huyo mdogo wangu mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani, kumbe yupo barabarani anaomba hela. Yakasema kwamba we mwambie afunge mkanda, haijalishi gari gani kwenye sheria. Yakaja akasema kwamba nipo kwenye kelele Baba Levo, amesemaje? Kwa sababu kwamba ikifika ni teni ni wapostini kwenye peji ya magari ya kitajiri. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz, nimefurahi sana kukuona leo mitaa ya Mwenge Sheli ya Puma. I'm proud of you Simba. Mungu akupe maisha marefu na sisi kama mashabiki zako tuko nyuma yako Simba. Au akaja akasema kwamba wanaume tutafuteni pesa ise, tuache kujizalilisha mbele ya wanaume wenzetu. Kwa sababu kwamba kaka asiweke kwenye container, anasema kwamba si aipeleke airport ije na ndege Cybertruck. Huyu akasema pia kwamba ila Baba Levo bwana, hii t-shirt uliyovaa anazo, kwamba hiyo t-shirt aliyovaa anazo nyingi sana, au maana habadilishagi yani. Kwa sababu kwamba nani yakasema pia kwamba yani hizo kelele alafu madirisha kwamba yani hizo kelele alafu madirisha yamefungwa, Diamond Platnumz anaweza akawa kiziwi. Yakasema kwamba anaomba nisaidie hela ya mtaji wa kuuza nguo kakaangu, na kuomba sana Baba Levo. Yakaja akasema pia kwamba ila Baba Levo kwa sababu kwamba soon buying Cybertruck. Au yakaja akasema kwamba matajiri hawalali hata. Anasema ona mimi Mwajuma nitaamka saa 10 alafu niseme maisha magumu. Anasema kwamba mwambie tajiri afunge mkanda twampenda. Yakasema pia kwamba this clip is staged. Yakasema kwamba ila Baba Levo awe sasa kwamba Diamond ameshalewa, mi namuona kabisa. Kwa sababu kwamba yani kazi ya chawa ni ngumu mno. Unatakiwa uwe unaongea tu, yani redio ya gari haitakiwi kuongea. Yakasema kwamba Diamond anatembea na hela. Huyu akaja akasema pia kwamba by the way ameandika Diamond anatembeaga na hela, maana yake ameongea ile kauli ambayo kaisema Baba Levo kuhusiana na wale vijana waliokuwa naomba hela. Huyu akasema pia kwamba matutu jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba Baba Levo akimuona Lukuga anacheka hata visivyochekesha. Huyu akaja akasema pia kwamba video nzima unacheka we mzee wangu, shida nini? Huyu akaja akasema kwamba anacheka pasipochekesha. Kwa sababu kwamba atafanyaje sasa ndugu yangu, si unajua tena. Kwa sababu kwamba mwenzio acheki ila wewe unaongea unacheka. Ukiongea unacheka. Kwamba mwenzio hacheki ila wewe unaongea unacheka, ukiongea unacheka tena. Kwa sababu kwamba mtoto wa kwanza wa Lukuga Baba Levo anasema kwamba wewe ndo swahiba wake, wengine wote wanafiki. Kwa sababu kwamba uchawa kazi aisee. Mnaona Baba Levo anavyojichekesha chekesha, cha muhimu anajenga hekalu. Yakaja akasema pia kwamba Simba la Masimba anataka kuongea na shabiki zake, chawa anapisha. Akasema kwamba Mondi akinunua Cybertruck mimi nakunya hapa mpaka Equatorial Guinea. Anasema kwamba kwa sababu hueleweki gari ile yako, kwamba gari ile yako au alinunua kwa sababu yako. Anasema kwamba washenzi sana nye, kojoeni mkalale. Kwa sababu kwamba halafu unakuta wa kiume huyu naye jamani. Hasa kama mtu kaweza kununua Rolls Royce ya bilioni na kitu, kuna shida ipi kwake kukwambia kwamba anaweza kununua gari la milioni kadhaa? Kwa sababu kwamba kumbe wenzetu wana mpenda Yesu pia. Cheki msalaba wa Diamond Platnumz ulivyokuwa mkubwa hapo kifuani. Kwa sababu kwamba ni kweli Yesu tunampenda, maana ni nabii wa Mungu na tunaamini na kumheshimu sana kama nabii wa Mungu. Kuhusu msalaba hilo halituhusu. Yakasema pia kwamba marufuku kumuomba hela Diamond. Yakaja akasema mbona Baba Levo tunamsikia vizuri tu, ila huyo anayeongelea puani alafu ni mwanaume. Yakasema pia kwamba kila nikimuona Baba Levo yeye anacheka cheka tu.